Wamefungiwa mota miguuni. Hapana, kuna mwingine tu ni kibaka yuko Uyole hapa. Haeleweki kabisa, yuko Uyole hapa. Lakini unakuta kwa nini ile bidii ambayo niko hapana, mama ana bidii hivi, halali wiki nzima kitandani. Ana bidii halali wiki, yaani halali siku tatu mfululizo kitandani. Utamkuta ameenda kulala sebuleni. Leo kesho akilala chumbani, leo sebuleni. Akilala hivi, kwa maisha yake mpaka leo. Huyu mtu mbona ana bidii kiwango hiki? Anatafuta nini huyu? Mbona anafanya hivi huyu? Kwa baadaye nikakuja kuchanganya na spidi ya baba hii, nikasema Mungu, kumbe mimi nabaki mnyonge sana kwa sababu nakuwa ni mtu wa holela kiwango hiki. Hapana, hapana, hapana. Nikasema hapana, nitaongeza hii bidii. Nikachukua ile bidii nikasema Mungu, nakuomba basi unisaidie nikikaa mahali pa maombi, basi naomba mtu wa Mungu. Nikikaa mahali kwenye mkutano, huwezi ukanikuta mimi tumeenda kwenye mkutano mahali, kwenye injili mahali, alafu ukanikuta nimetafuta mahali penye nyasi, nimekaa namsikiliza mhubiri. Yaani au nimeenda kutafuta tu mahali kwenye, yaani na mimi nipumzike, nisikilize mshirika, yani kama mshirika tu kabisa niwe nasikiliza, au mimi nimeenda kukaa mahali penye kivuli nimechoka sana. Hakuna kitu kama hicho. Nikifika mahali kama ni injili, basi namsikilizia mhubiri. Yaani nikiwa nimesogea niko karibu naye namuelewa, yani naona kila kitu, naona mguu wake unavyotembea, naona jinsi anavyofanya, naona jinsi anavyokwenda. Basi nikikaa hapo na ninakuwa na bidii, sio nakuwa sijachoka. Kuna wakati tumiguu tunakuwa tumeungua mpaka pa mwisho, na hiyo hadi tumiguu hivi tunakuwa tumechoka kabisa, yani natamani nishikilie mahali, sio kwamba haichoki, inakuwa imekufa ganzi, haieleweki, lakini sikai kwa sababu kuna kitu nakitafuta kingine cha nyongeza, kuna jambo lingine nalitafuta cha nyongeza, kuna kitu kwa nafanya bidii makusudi, kwa sababu kuna kitu nakimeendea huko, natamani na mimi niwe wa thamani siku moja. Kwa nini niwe mtu wa ovyo siku zote? Kwa nini niwe mbaya siku zote? Kwa nini niwepo siku zote? Huyu ambaye namsikiliza, mbona yeye ana thamani sana? Wakimuona watu wanashangilia kabisa. Hadi nimemwona Mbarikiwa live. Nimemwona huyu. Mimi ni nani ambaye hata wasishtuke? Yaani wapo tu hata wakiniona wanaona kama nzi amepita, hawaoni kama kuna mtu yeyote amepita. Ndio tunavyoishi. Yaani unapita hauonekani. Katikati ya watu hauonekani. Anapita mwingine anaonekana basi katikati ya watu. Unakuta wewe ulipita kabisa, mlikuwa wengi labda na kundi unapita, lakini akipita mmoja tu unakuta anaanza kumshangaa yule mmoja, kumbe na kundi lenu kubwa mlilopita. Anasema walipopita da walimuona baba, lakini wengine hawakuwaona. Nini ambacho kilifanya aonekane? Hata mahakamani tulijaa, tumevaa tena shamba dress, sio tumevaa tushati, viatu vya kumeremeta tumevaa pale, kikosi kazi tuko pale. Lakini kwa nini walienda kumtafuta baba? Wakamkuta baba, mtumishi, uko hapa, ya, mtumishi, mimi mtumishi, mtumishi. Sio wanamuita wa mbele mbele maskini tu, wanamuita mtumishi. Ni watu kabisa wenye heshima zao, wenye vyeo, mtumishi uko hapa. Nini tena? Hapana, hapana, haiwezekani. Mtumishi, hapana, hapana, haiwezekani. Twende ofisini, hebu twende huko. Wewe walikupeleka ofisi gani? Unakuta hata ya mtendaji hajawahi kukwambia twende ofisini. Ni wewe ulienda kumshuhudia. Yaani ulipoingia ofisi ya mtendaji basi ulienda kushuhudia. Watu wa Mungu, lazima tu tunalia, tunajuta, tumekosa thamani. Tuwe tunalia, tunajuta. Kuna mambo ya kufanya. Kama ni kulia, hatujafeli mambo ya kuyalilia, tumefeli huku tunapokosa thamani huku. Ambako tumeshuka, wokovu wetu ni mbaya kabisa. Nikasema hapana Mungu, mimi hapana. Inakuwaje hivi? Inakuwaje mtu ashtuke? Yaani sio ashtuke kwa sababu ni mke wa Mbarikiwa. Na mimi nataka ashtuke kwa sababu kuna kitu nakifanya. Kuna jambo nalipambania. Sitaki mtu ashtuke kwa sababu ni mke wa mtu maarufu. Hapana, hapana. Kwani wangapi wanafahamu mke wa Kakobe? Kakobe si tunafahamu? Mke wa Lusekelo.
Mke wa nani? Wa Mwingira, wa Gwajima, sijui wa nani. Unakuta ni kila mtu hapa kumjua labda mpaka umfuatilie kwamba ngoja nini, wamesema wameongea kwenye kikao cha wamama kwenye kanisa lao, kikao cha wamama huko ndo labda utamkuta anahubiri. Lakini mimi nikasema hapana, mimi nitaomba humu ndani ili na mimi niwe na thamani, niwe na thamani. Wokovu wangu usionekane mbaya. Nitaomba angalau nitokeze na kitu kenye ladha, yani angalau kenye ladha, yani kenye ladha kidogo, watu waone kwamba huyu mtu kabisa anamhitaji Mungu, huyu mtu yuko na Mungu. Hawa watu basi nimeona sana, yani hiyo kitu nimeona sana. Kama ni watu basi huko mtaani, hata mimi nikipita peke yangu, unakuta mama mtumishi, samahani, naomba nikusalimie. Mama, naomba nikusalimie. Sio kwa sababu ya mke wa Mbarikiwa, watu wa Mungu, hapana. Hapana. Tulikuwa na mwingine na sifa, tulikuwa tunaenda kununua sijui nini kule vitambaa, unakumbuka? Sasa mtumishi, naomba nikusalimie. Nakupenda. Wengine nilifanya siwasikii kwa sababu wanasimama nikaona nipite tu. Huyu mwingine alikaa njiani kabisa, nikasema ngoja nimsalimie tu. Nilipomsalimia, yani nakupenda. Alafu nimeongea nakupenda mpaka nywele zangu zimesimama, yani zile. Nikasema angalau sasa, angalau kuna kaladha sasa kidogo, hata nikija hapa kanisani nazidi kuomba, sianzi kulala usingizi, nazidi kuomba. Kuombea wokovu. Wokovu wangu uwe na ladha, uwe na ladha. Kaweka kitu kanamwangukia mtu, yani kawe kanamwangukia kabisa yani. Kwa nini sisi kivuli cha baba kinatuangukia? Kwa nini? Wewe ni mtu ambaye unajiuliza siku zote, kwa nini yeye iko hivi na mimi kwa nini iko hivi? Tuwe tunajiuliza. Usibaki ni mtu wa kawaida siku zote. Au mimi ni mshirika wa Tunduma basi nitaishi kawaida. Mimi ni mshirika, mimi sio kiongozi. Mimi haya tuangalie kiongozi, ndio maana nimekutajia mke wa Gwajima, nani anamfahamu? Mke wa Lusekelo, wa Kakobe, Mke wa mwalimu nani? Mke wa mwalimu wa rafiki yake baba. Mke wa Mwakasege. Nani anamfahamu? Mke wa Mwamposa, mke wa Jodezi. Unakuta kuwafahamu ni shida sana, kwa sababu wako tu vile vile nao wanaona ni kama mchungaji, basi nimetulia. Mimi nikaona kwa kiongozi wangu sijaona mchungaji tu, kuna kitu anako kaziada hapo nitakatafuta siku zote. Kwa nini yeye ananyongeza? Kwa nini ana kitu kingine kenye ladha? Kwa nini? Kwa nini mimi nimeitwa niitwe mama mtoto tu? Hapana, kuna na kitu kingine kaziada na katafuta. Hata tunaposhuka mahakamani, nilishuka na shuka, mama mtumishi, naomba nikusalimie, mwanasheria mmoja. Mama mtumishi, naomba nikusalimie. Afadhali, afadhali. Afadhali, afadhali. Unaenda huko tafuta mahakamani unapita, mama mtumishi, ubariki. Mimi na ombeni anawajua. Huyu sio mama mtumishi huyu. Na tunamfahamu mwenyewe, tunamfahamu. Wanamfahamu kwa sababu gani? Wanamfahamu kwa sababu ni mke wa Mbarikiwa. Watu wa Mungu, tulichokosa ni bidii katika jambo jema. Bidii katika jambo jema. Kufanya kwa moyo katika jambo jema lifanye. Usije tena mwakani huko hivi hivi, hapana. Toka na mambo kama haya tuliyojifunza kwenye kongamano. Ukifika huko, hebu yakomalie, usiangalie hali mbaya. Hizo hali mbaya achana nazo, usiangalie. Wewe nenda tu, baba, hapana, hapana. Mimi nitajitahidi sana. Soma Waebrania. Soma Waebrania. Waebrania 6 4 4 11.
Waebrania sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 anasema, basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Ndiyo. Ndiyo. Anasema
Basi na Bidii.
Na tufanye bidii, na tufanye, sio Mungu atatujalia bidii. Na tufanye bidii, sio kwamba hautachoka, utachoka, lakini na tufanye bidii.
Kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Ndio. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha. Wewe kuingia katika mfumo mzuri, yani kuingia katika hali za kuvutia, kuingia katika hali za kuvutia. Watu wa Mungu wengi hapa mna nywele tena ndefu kuliko mimi. Lakini kwa nini mtu anasema nataka za mama? Yaani wengi mna nywele ndefu kuliko mimi, zingine zimefika mgongoni. Ni ndefu za kuonga, zingine zinakatika na kunyonyoka. Lakini kwa nini mtu anasema nataka nywele za mama? Hataki manywele tu haya.